For now IDPs hakuna shamba ya mtu wanataka. Wanataka mambo mawili. Ya kwanza, kuna pesa imekaa kwa benki, ilipitana majina ama mtu akakufa, haijakuwa accepted mtoto wake kurithi nini, si namna hiyo, kurithi hizo pesa. Second, tunajua wale waliiba pesa yetu ile ya serikali hiyo ingine, si mnawajua? Wale walikuwa OP walikula, saa hii wanafurahia sana, lakini mimi najua itawafurisha tumbo wale walikula pesa ya IDPs. Hawa watu wanauliza haki yao.
IDP sisi Kenya tumeumia, tuko katika shida, na sisi hii shida tumepatikana kwa sababu ya siasa, na kwa sababu tumesikia siasa imeanza katika nchi yetu ya Kenya. Wanasiasa wamezunguka kila mahali wakisema sisi tumetengwa kabila hii, sisi kuna tumesikia mpaka statement kwamba kama mahali tunaelekea 207 ilikuwa tu kama ni hoteli, kama ilikuwa Christmas. Sasa sisi hiyo tumeanza kustuka. Sisi tukisikia siasa, watu wengi wameanza kupanic, watu wengi wameanza mpaka kuogopa mahali wanaishi, kwa sababu hiyo jambo tunakumbuka vile limetu affect. Tuko na miaka 18 tangu displacement happen, na pia hao watu ambao wako IDP wengi wamekufa, waliweza kupatiwa pesa, wengine waliweza kupatiwa pesa kidogo na serikali, na zile pesa walipewa na serikali zikawekwa kwa bank, nyingi zilifungiwa na ile serikali ilikuwa mbele, hawajapata pesa zao. Kama President Kibaki aliweza kununua mashamba mingi katika nchi yetu ya Kenya ya kusettle IDP 2010, 2011, 2012, na hiyo mashamba aliweza kununua zilikuwa takriban mashamba 198 parcels of land. Watu wengine wakapewa, wengine wakasema hawataki zile mashamba. Kuna mashamba takriban 77 parcels of land ambayo imebakia, ambayo haijapatiwa mtu yoyote. Hiyo mashamba ndio imeendelea kunyakuliwa na watu land brokers na wengine administration wakiuzaga, wengine wakikondesha, wakilease. Tunasema hizo mashamba tunazitaka hizo, hatutaki budget yote kwa serikali. Kwa hivyo sisi tunasema kwamba ile vitu budget ilikuwa imetolewa wakati wa Kibaki, tupatiwe hiyo, president pick from where Kibaki left, tuweze kupatiwa hizo vitu zetu.
Hii serikali yetu ni serikali ya bottom up. Kama aliweza kusaidia watu wa Mkurujenga, akawajengea affordable house, wakatoka kwa ile nyumba walikuwa wanaishi wakaenda kuishi hapo, hata sisi anaweza kutusaidia, kwa sababu sisi tayari tuko na mashamba ilinunuliwa na President Kibaki, na hizo mashamba hazina watu wa IDPs hawajaenda kuishi, na sisi wenyewe tunajua mashamba mahali iko.
Leo hii tumekuja kwa mambo ya kutuma our patron mwenye tuliidhinisha kama IDPs, Mheshimiwa Kimani Ngunjiri. Tunakutuma kwa watu watatu. Mmoja ni president, tunataka kikao na yeye, maana yeye anajua mambo yetu. Namba 2, tunakutuma kwa Wakikuyu ambao wao ni waheshimiwa na viongozi ambao wakisikia neno la IDP likitajwa wanaanza kusema hii ni vitina, hawa ni mikora, na wanatuita mikora kwa sababu wao ndio wanaimba mashamba ya IDPs.